Diamond Platnumz hakuna mtu ambaye asijua kama alikuwa na Zuchu karibu, ni mtu wake mpaka kila mtu ambaye Mtanzania yote anafahamu mpaka leo. Lakini wanaume au mwanamke unaweza ukawa na matamanio au akatokea mtu fulani mwingine ukawa ukamuelewa ukawa kwa naye. Katika maisha huwezi ukawa na mtu mmoja. Mimi nafahamu jambo ambalo no doubt kuna mtu yote ambaye anaweza akawa hivyo. Lakini Diamond Platnumz baada ya kumpata Anita na kuwa naye karibu na kuwa kama ni mtu wake, sio kuwa kama ni mtu wake ambaye jambo ambalo limeenda kila mtu kaona liko wazi. Familia ya upande mmoja wa Zuchu wameona na wanajua ukaribu wa Diamond na Zuchu, wanajua mapenzi ya Zuchu na Diamond. Kwa hiyo familia kama vile imedoubt na imekuja juu, sababu wanaona miaka inazidi kwenda, hawaoni cha maswala ya mahali au ndoa au ni jambo lote la heri ambalo linatokea kati ya Zuchu na Diamond. Leo hii familia inakuja kuona mnyama Nasibu ana kingine.
Mada kingine.
Kwa hiyo lazima familia iumie na lazima familia ione kama mtoto wao anachezewa au anapotezewa muda. Kwa hiyo mama naye akaamua kupaniki na kuja juu, mamangu Khadija Kopa kupaniki na kuja juu na kuingilia hili swala kwenye mitandao na kujibizana na kina Aneti. Kii kwangu mimi kama vile mzazi ambaye unajua ni mzazi na vile ni mlezi, kama kuna kitu kama hiki unatakiwa hata uwezi kubishana na watu wengine na uwezi kumtoa mtu kwenye reli aba yule mtu asiwe naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bi mkubwa itakuwa aviache na asifanye hivyo vitu, asiendelee navyo. Kama mipasho au kama kutupiana maneno, amwachie mwenyewe Nasibu au Zuchu na yule binti, sababu binti kamuingilia Zuchu, sawa. Kwa hiyo mtu ambaye aliingiliwa anakuwa na hasira na jaziba. Kwa hiyo lazima waachie wao kama vile wazazi watakuwa wakae chini watafakari wafanye nini au wazungumze nini. Haina haja kutupiana maneno, sababu yule pale ni mtu mzima. Mtoto kama vile Aneti anaweza kutupia neno mabaya kwenye mtandao, afu heshima yako ni kali yako ni kubwa sana kwenye muziki wa taarabu. Wewe ndio yule ni malkia wa mipasho Tanzania hii, malkia. Yaani ukisikia malkia wa taarabu ni yule, hakuna mwingine. Ni mtu ambaye ana fans wengi kwenye taarabu. Hakuna mtu ambaye asimpenda mama Khadija Kopa. Lakini vitu kama hivi ambavyo vinatokea, yeye kama mama atakuwa atulie na achane navyo, sio vitu vya kubishana navyo na sio vitu vya kutupiana maneno kwenye.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba Khadija Kopa na Zuchu wanakosea kuingiza jambo kifamilia kwa ajili ya kumsema mtu mmoja.
Kukosea wanakosea. Na kukosea sio kama wanafanya makusudi, ni uchungu na hasira. Unajua jazba, ukiona mtoto wako labda alikuwa na mtu fulani, labda kulikuwa kuna mipango fulani ambayo wao wenyewe wanaijua ya ndani. Sasa wanaona mtu mwingine naye kashaingilia, labda anataka kuharibu ile mipango. Lazima watu wapaniki na lazima tu waongee. Lakini haipaswi sana wao wawe wanatupiana vijembe na maneno kwenye social media kama hizi. Hiyo social media mkiwa mnatupiana vijembe vinakuwa vinakwenda sana. Ni mambo ambayo ya kutengeneza busara. Busara kivipi? Busara ni kukaa upande wa Nasibu. Nasibu ana mama yake, ana watu karibu wapo ambao Nasibu wanamuongoza, ana management kina Babu Tale, kina Salimu, wengi ambao najua hao ni watu ambao wa karibu na Nasibu. Wanaweza mama akatumia ulalili image hiyo kuongea na kwa sababu ushoga wa mama Nasibu na Khadija hakuna mtu ambaye asiojua. Wao ni mashoga, ni marafiki, wanaelewana watu wawili kati mamake Diamond na mamake Khadija na mamake Zuchu. Wanaelewana. Kwa hiyo ni watu ambao wanaweza wakakaa chini wakatumia busara na kuzungumza, bwana imekuwaje? Kwa nini kijana anaenda hivi? Na kwa nini mwanamke kaingia?
Kwa hiyo kwamba wana wasiwasi ya kuona ya kwamba Khadija ana wasiwasi ya kuona kwamba mtoto wake akatumika sana na Diamond, lakini kwa kipindi hichi Diamond anaonyesha kwamba amemchiti Zuchu na kuanzisha mahusiano na mwanamke mwingine.
Unajua
Kwa hiyo ana wasiwasi ya kwamba huenda Diamond asimuoe Zuchu.
Lazima hiyo ni lazima, hata kama ngopwe au mimi lazima pressure na jaziba lazima uwe nao. Kiangalia miaka ambayo alokaa ni mirefu kidogo. Sasa Zuchu na Diamond. Kwa hiyo leo hii mtu mwingine anakuja anaingilia, lazima upaniki, lazima uone na nili, na lazima udoubt. Sasa kudoubt kwenyewe unatakiwa utumie busara na hekima. Uone hapo hapa Kiswahili unalisolve vipi, likae sawa vipi. Lakini ukitumia kwenye mipango ya mingine tofauti ndio inazidi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo anaona kama vile biashara yake yeye Na Nasibu inaweza ikafa nini? Ikafa kivipi? Wao wana malengo ya kwenda kufunga ndoa kuwa wote mke na mume, sababu wenyewe tayari washakubaliana. Kwa sasa anapokuja mtu mwingine nyuma pazia, aona kama anakuja kuja ni kwa kuharibu mipango ya watu. Kwa hiyo ni mimi napenda kusema kumtetea yeye mama, labda kusema ni kweli ana haki hiyo, lakini itakuwa atumie busara na utulivu na hekima na kufuata utaratibu koje ili mambo yaende sawa. Mambo hakuna kitu ambacho akizungumziki. Ya jambo linazungumzika ni kukaa chini na kuzungumza kuna inshallah walekaje mambo yakae sawa zaidi.
Naona zailishana kweli mitandaoni. Anita anamwambia Zuchu, Diamond alikuacha wewe kwa sababu kwa uwezo kukatika. Yaani kitandani Zuchu hamna shughuli. Anamwambia mara sijui Diamond ameniambia kwamba una ukurutu. Mambo yamekuwa mengi, inaonekana kuna siri za ndani.
Kama ni kweli Nasibu kama mbesho vitu kama hivyo, ni mambo ambayo si sahihi. Mambo ya ndani yatakiwa yatoke nje. Mambo ya unyago yabaki unyagoni. Hata sisi hata wewe au mimi ukienda kuoneli sasa hiyo ushaelewa, yatoka mambo ya unyagoni uyacho unyagoni. Kwa hiyo kama kweli alimwambia mambo hujui kucheza ndani miondoko ya ili ya dance kadanse, basi ni jambo ambalo haitakiwi. Kwa hiyo lazima kama yeye kamwambia hivi, labda unajua wanawake wanapobishana yanakuja mengi sana. Wanawake wanakuwa watu pia, hata kama neno hujaambiwa, mwingine anaweza akawa akalitengeneza ili mwenzake apate jaziba, wazidi kugombana, ugomvi ukuwe mkubwa ufike mbali zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo inatakiwa itumike busara na hekima, na watu wakae chini wazungumze, pasitokea mambo, kwa sababu wanapolekea ni sehemu sio sehemu sahihi, ni sehemu mbaya, ni sehemu ambayo inaweza kuleta ugomvi zaidi na watu kuja na kuumizana. Sio tu kuumizana, watu hata wazazi wanaweza pia wakaingilia. Anita pia ana wazazi wake, Zuchu naye ana wazazi wake, wanakorogana huyo upande zote mbili. Hata yule naye ana wazazi wake, huyu naye ana wazazi wake. Kwa hiyo vitu hivyo vinajenga chuki na hasira na jaziba. Kwa hiyo ni mambo tu ya kuzungumza. Kama Nasibu anafanya kitu kama hiko, anakosea, lazima aelewe katoka naye wapi yule binti, angalau ndio kamblande kamtengeneza yeye, na watu pia wamjua kupitia yeye. Kwa hiyo na yeye pia kama alikuwa na malengo yake na afikisha naye, basi yale malengo yatimie. Lakini
Wanakwambia Diamond yeye hana mpango kabisa wa kumuoa Zuchu. Anakwambia yani kwa mpango wa Diamond kumuoa Zuchu, watu wanakwambia hana, lakini Zuchu ni king'ang'a, king'anganizi.
na kwa nini sasa kama yeye anasema ni Zuchu ndio chaguo lake, ni Zuchu ni chaguo la mama
Anakwambia hiyo ni danganya toto, lakini Zuchu hana, Mondi hana mpango.
Nasibu anajulikana sababu kashapita na watu wengi sana. Mimi kwa hiyo siwezi kushangaa. Wamepita kina Zari, kina wengi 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 wamepita ambao akawaoa akaishi nao, lakini ikawa ndivyo sivyo. Lakini kwa Zuchu kila mtu alijua bado jamaa anaweza kuchukua nini jiko na kwa naye kutokana na ukaribu wa bi mkubwa wa Mama Diamond na mama Zuchu, na ukaribu wao na mapenzi yao tumeona na bibi kaka wanaendana. Hii kama tena yametokea hayo na yeye mwenyewe anasema hizo kuoa, labda unajua hivi vitu nyuma pazia, hii mipango ya pesa, umaarufu na nini na mambo mengi kaka. Usimuone mtu star, usimuone mtu ana fedha, usimuone ana kitu gani, nyuma pazia anajua yeye nini zile anapata kwa njia gani.
Kuna mengi.
Hiyo mambo yapo. Mafanikio hajagi vivi, inakuwa ina nyuma ina sababu. Kama yeye mwenyewe anasema hawezi kuoa na hawezi kumwoa Zuchu kamchezea. Kuna wengine wachezeaje kaka. Ndio tumeona wengi mitaani. Unaweza ukawa unachezea watu afu kaingia familia fulani, kumbe ni Waswahili kweli kweli. Umesema watu wanajua hapa kuna ndoa, ndoa hakuna kaka, unashangaa tu.
Vitu hamna shughuli.
Vitu hakuna shughuli ya mdudu umeinuka, mishipa inatoka. Wewe watu hatari, kuna familia zingine shehe asichezewi, ukiingia uingie kweli. Sasa na yeye kama yeye anasema hivyo na kweli kama ni yake kuwachezea na kuwaacha, si jambo zuri. Lakini kama kwa mimi nasema Zuchu ni mwanamke sahihi, ni mwanamke mzuri ambaye alikuwa atakuwa afanye naye maisha na malengo mengine makubwa.
Kwa utakosema Mondi amuoe Zuchu kwa upande wako.
Kama inawezekana, sababu umetoka mbali, afu Zuchu kengine ni binti mdogo. Sasa kama yeye tena anafanya mambo kama hayo tena si mambo jema na si jambo sahihi kwa jamii.
Bwana Roja, shukrani.
Asante sana.